King of the Voice Magic Attraction. Hii ni Top Level TV. Bana, leo tuko Uhuru Stadium, au sio? Chama chetu pendwa kabisa cha CCM kimeamua kutukutanisha na kimeamua kuwakutanisha wasanii wote Tanzania. E bana, nimemsikiliza Humphrey Polepole anasema siku ya kesho na siku ya leo kuna wasanii 300 au zaidi ya 300 ambao watashambulia stage moja. Nimekutana na brother yangu Kala Jeremiah, tutapiga naye mastori mobu sana kupitia Shingo TV, Duma TV na Top Level TV. Brother wangu vipi?
Fresh kabisa.
Kama kaa.
Kama dawa.
Mbona umepotea mzee wangu?
Nipo baba, nipo baba. Around eh.
E bana, mziki wetu unapendwa sana. Mziki wa Kala Jeremiah ni moja kati ya mziki ambao kwanza ni inspiration, unawavutia vijana wengi sana.
Ndio.
Lakini tatizo ni moja tu. Kala Jeremiah hataki kutoa chakula kwa mashabiki zake au hataki kutoa chakula kwa watu wenye njaa day after day.
Ya kwanza na huwa napenda nimletee chakula mtu akiwa na uhitaji wa chakula. Yaani nimuona ana njaa na ubao. Na unaambiwa tekniki nzuri sana ya kufanya chakula chako kipendwe, hakikisha watu wana njaa. Kwa hiyo nachokifanyaga mimi nawatia njaa kwanza mashabiki wangu, wanawatia njaa alafu nikiwaletea chakula. Na ndio maana mimi ndo msanii pekee mwenye historia kwamba ninakaa mwaka mzima bila kutoa wimbo. Lakini nikitoa wimbo lazima uhiti. Yaani mimi ndo msanii pekee mwenye historia hiyo. Mwingine ukijaribu kuniiga lazima upotee.
Lakini kuna akina Ali hivi.
Yaani Ali pia anaweza hilo kitu. Nadhani tuko wawili, no, na Mwana FA tuko watatu.
Kwa watatu.
Tuko watatu. Niko mimi, Mwana FA na Ali. Naomba nikiri hilo kwamba lazima niwape haki yao. Niko mimi, Mwana FA na Ali.
Yeah, for sure. Yeah.
Mtu mwingine naomba tafadhali usijaribu. Wewe piga zako miezi mitatu, toa mwingine tu, toa mwingine baada ya miezi mitatu. Hapo sawa. Ni ili uweze kufanikiwa kutoa wimbo moja kwa mwaka na ukipotea ukirudi umo imu. Maana yake ni kwamba kwanza lazima muziki wako utofautishe na wasanii wengine. Maana yake lazima uwe na muziki wa tofauti kwamba uwe unasubiriwa. Yaani ukiwa kuna mtu mwingine anafanya hivyo hakuna shabiki atakaye kusubiria. Kwa hiyo mimi najitahidi sana kutengeneza muziki ambao lazima utake usitake utausubiria kwa sababu ni muziki ambao uko tofauti na wasanii wengine. Na rap hii ambayo kila mtu ana rap, hip hop hii ambayo kila mtu anafanya, lakini content zangu ni za utofauti mkubwa sana. Message zangu ni za utofauti mkubwa sana. Nadhani na hapo ndipo nilipowezea kwamba nina uwezo wa kukaa muda mrefu. Kwa mfano wimbo wangu wa mwisho ile official kabisa song kutoa ilikuwa ni kama mwaka mmoja na nusu uliopita. Ilikuwa ni mwaka 2019 katikati pale.
Yeah. Ilikuwa nisamee.
Ilikuwa ni Samia na Amerika. Unaweza elewa sijui. Ya sasa mwingine akijaribu hata nusu mwaka tu linaweza limtokea jambo. Lakini mimi mpaka sasa hivi, yani mpaka sasa hivi nikisimama jukwaani, yani ni kama nilitoa wimbo jana yani, umeelewa sijui.
Kubwa.
So yani namshukuru Mungu kanipa hiyo nguvu na hicho kipaji. Mwaka huu wote sijatoa ile sasa kusema kwamba ni official kabisa song. Nimetoa tu wimbo kwa ajili ya corona, lakini pia nimetoa tu wimbo kwa ajili ya kupongeza juhudi za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu amefanya kazi nzuri na njema, na sikutoa redioni. Yani naomba nikubali niseme kwamba sijatoa redioni. Nimetoa video YouTube na kwenye TV wanaipiga, basi ndio ilivyoenda. Lakini ina viewers karibia 300,000, nadhani 280,000. Unaweza kuona ni namna gani ambavyo muziki kuna watu wana promote lakini kile ukiingia YouTube baba, ukiingia YouTube unakuta laki na 3,000.
Bwana, for sure.
Yani wewe kasha, yani kasha, yani hapo ndo kakomaa.
Hata trending tunakuwa tuingie.
Lakini mimi sijakomaa, sijafanya chochote, 300,000 ile pale, sio umeelewa? Lakini pia sijakomaa, sijafanya nini, wimbo ulifika namba 6 kwenye trending. Huo nakwambia kupongeza kazi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ninadhani hiyo yote ni kwa sababu ya utofauti. Yeah.
E bana, umekuwa kimya kwa muda mrefu sana, au sio? Nadhani kuna vitu vingi ambavyo umevisoma kwenye game yetu ya Bongo Flava. Hivi unahisi kwa nini this time around tunakuwa hatupokei tuzo au tunakuwa hatupo kabisa kwenye nominees? Tunafeli wapi unahisi?
Yaani kwa sababu huwezi kupokea tuzo sehemu ambayo kwenye nchi ambayo haina tuzo. Yaani tuzo hazipo tena, tuzo zote ambazo zilikuwa zinatolewa zimeshakufa. Mimi nakumbuka nilishachukua tuzo za Kili 3, wimbo bora wa mwaka. Yaani hapo nikujumuisha nyimbo zote, ni wimbo, ni msanii bora wa hip hop, mwandishi bora wa hip hop, lakini pia nilichukua tuzo ya Global Publishers ambayo ni wimbo bora wa hip hop. Sasa hizo tuzo sasa hivi hazipo, na kwa maana hiyo kwamba Tanzania hakuna tuzo. Yaani ukiona mtu sasa hivi ana tuzo, ni maana hiyo kajipa mwenyewe. Kwa hivyo kwa vyovyote vile huwezi ukapata tuzo kwenye nchi ambayo haina tuzo. Lakini mimi nakuhakikishia kwamba kungekuwa na tuzo ningeendelea kuzipata tu, kwa sababu nyimbo zangu mimi zina uhakika wa kutoboa kwenye vinyang'anyiro. Kwa mfano 2016 nilitoa wimbo mmoja tu unaitwa Wanandoto.
Wana ndoto.
Lazima ungechukua wimbo bora aidha wa mwaka, aidha wa hip hop, aidha wa vyovyote vile, lakini ulikuwa ni wimbo bora. 2017 nikatoa wimbo mmoja tu, nao unaitwa Kijana, ambao mpaka kama Rais Mama Samia Suluhu Hassan akaupongeza. Kwa maana hiyo ungechukua tuzo nao. Mwaka 2018 nikatoa wimbo mmoja tu ambao unaitwa Natabiri. Bonge la ngoma, bonge la message ambayo hata miaka 100 mbele Kuna vitu vitaendelea kutimilika ambavyo nimevitabiri. Haya, mwaka 2019 ndio hiyo tukatoa Nisamee na Amerika.
Nisamee ilikuwa ngoma kubwa sana. Nisamee kama mimi ndo niko kwenye nominees ingekuwa wimbo bora wa mwaka. Lakini America ningeipa video bora ya mwaka.
Kabisa. Ile bila upingamizi. Maana ile video kudadeki mimi mwenyewe nilivyoipata lile wazo, kwanza nikatulia nikasema hivi nimelipata pataje kwa. Nikaanza kwanza kujitathmini hivi mimi ni binadamu wa kawaida katika viumbe wa kawaida kweli? Kwa sababu ile wazo lilikuja papa. Likaniambia hii wimbo ili make sense. Hii Amerika watu wanaingia na kutoka. Uwezo ukaitengeneza Amerika ukaileta hapa yenyewe kabisa. Lakini unaweza ukatengeneza kitu ambacho mtu anaingia Amerika na mtu anatoka Amerika. Na hichi kitu kinaweza kufanyika sehemu moja tu kwenye mlango. Na yangu kaniambia hapa ni kwenye mlango, video yote inaisha.
Hivi ile video yote ilipigiwa kwenye mlango tu.
Yote. Lakini ukiangalia mpaka inaisha, yani unaweza mpaka jeneza linatokea kwenye mlango ule ule. Yani kila kitu kimefanyika pale pale kwenye mlango ule ule. Kwa hiyo ule ubunifu ni wa hali ya juu sana kwa kweli. Ninadhani tuna kama miaka 10 15 Tanzania kujafanyika video ya ubunifu kama hiyo. Kwa hiyo ni video kubwa.
Bana, hongera kwanza kwa hilo hapo.
Nashukuru.
This time around kumekuwa na record labels mbili kubwa sana Bongo. Ya kwanza ni Konde Gang, lakini ya pili ni WCB Wasafi.
Yeah. Yeah.
Au sio? WCB kidogo ime move on. Tunaona wasanii wake kama kina RayVanny, kina Mbosso, kina Lavalava wanafanya vizuri kiasi chao.
Yeah. Yeah.
Nimekuwa nikipokea comment kibao na kusikiliza watu tofauti. So leo nimekutana na Kala, kidogo IQ yako ni kubwa kuliko mimi.
Yeah.
Unaweza maybe ukaniongezea kitu au ukanielimisha kabisa.
Yeah.
Hivi unahisi lebo zetu za Bongo kama WCB labda na Konde Gang zina saini wasanii ambao wanaweza kwenda kucompete na wasanii wa Wizkid, wasanii wa Davido na wasanii wa Don Jazzy?
Kabisa kabisa. Nikwambie kitu, tuna wasanii wengi sana ambao wanaweza kucompete kwenye soko la kimataifa. Shida ni lazima uanze na msingi. Huwezi kujenga nyumba ikawa imara kama msingi ni mbovu. Kwa hiyo msingi ni maana yake ni ile industry ya ndani. Industry yetu ya ndani bado haijawa imara, bado haijawa na nguvu. Ni kama sanaa imekuwa kama mtoto anayekuwa mwili lakini akili imesimama sehemu moja. Tumekuwa kimuonekano, tumekuwa kimajina, tumekuwa sana, ni pengine kuliko msanii yote Afrika Mashariki. Kiukweli wasanii wa Tanzania tumekuwa sana. Lakini mafanikio hayajafikia kwenye ule ukuaji,
Ya bila ya CCM haiwezekani.
hawajakuwa na mafanikio, hajakuwa na wasanii. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wasanii wengi sana Tanzania, ukiachilia hao uliowasema, wasanii wengi Tanzania wanaweza kucompete nje.
Hebu piga picha Tanzania bila ya CCM
Tukirudi kwenye hao wasanii kwenye hizo lebo ulivyosema, kuna wasanii wazuri sana kwenye hizo lebo ambao wanaweza kucompete vizuri sana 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 kwenye hizo lebo ulizozitaja. Umeelewa? Kama
Mimi nataka upcoming Zuchu na IBRAAH.
Zuchu na IBRAAH, yuko mwingine anaitwa Tommy pia usimsahau.
ya bila ya CCM
TOMMY FLAVOUR for sure.
Yes, naye yuko vizuri.
Thanks.
Lakini pia yuko mwingine anaitwa Nacha pia usimsahau.
haiwezekani.
Hayuko kwenye lebo yoyote lakini mkali. Yuko mwingine anaitwa Rapture pia usimsahau.
Rapture.
Yuko Young Lunya pia usimsahau. Hao wote nakutajia ambao ni wasanii ambao wana uhakika wa kwenda mbali sana. Sana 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 sana. Na hao wote ni wasanii wachanga. Wengine inaweza kuwa nimewasahau tu kwa sababu ya haraka haraka, lakini tunao wasanii wengi sana. Kwa hiyo hawa wasanii wanao uwezo wa kwenda mbali sana kwa sababu tayari wameshaonyesha kama ni ndani wameshaweza. Na sisi kama wakuu au watangulizi tumekubali kabisa kwamba hawa watarisi mikoba vizuri bila shida yoyote.
Hebu piga picha Tanzania bila ya CCM haiwezekani.
Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba wana usanii, wana uwezo wa kwenda mbali sana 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 sana.
Bana, tumalizie kati ya I hope we ni legend. Umesikiliza labda mziki wa Zuchu, lakini pia umesikiliza mziki wa IBRAAH.
Gapi?
Ni msanii gani ambaye anakukosha sana? Unapenda style yake na kila kitu?
Hebu piga picha Tanzania bila ya CCM haiwezekani.
Yaani wale wakali wote, yani mimi natamani tu wapate kama collab hivi. Yaani kuwe na collab moja hivi, apige mmoja apige chorus, mwingine apige verse moja, verse mbili, mwingine apige chorus na verse moja. Itakuwa bonge moja la ngoma yani. Bonge moja nakwambia naamini hivyo. Yaani na kwanza italeta ile, unajua wale wametokea katika familia, shina ni moja.
Family moja
Yaani shina ile ni moja.
Tuwaone wapya jamani, hawa ni wale wale, sura zao ni zile, tabia zao ni zile zile.
Kwa hiyo unajua ukoo, hata sisi binadamu tunaambiwa kwa kawaida ukifuatilia inawezekana wewe unatokea katika ukoo wangu. Unajua ukoo ukifuatilia mababu 10 nyuma, huna uwezo wa kuwafuatilia mababu 10 nyuma wewe. Inawezekana katika mababu 10 nyuma, yani mimi na wewe tunatokea 21, lakini hatujui, umeelewa?
kabisa.
Kwa hiyo na wao wana uhakika kabisa, wanajua kwamba wanatokea 21 kwa sababu hatujarudi mababu 10 nyuma. Yani ni baba mmoja tu nyuma, sio, umeelewa? Kwa hiyo kwa maana hiyo ile pia kuiendeleza itakuwa nzuri pia, wakifanya collab watakuwa naiendeleza pia ile family, kwa sababu mtoto kutoka akaenda akajitegemea kimaisha kama alivyofanya Harmonize ni sawa, lakini watoto kukutana yani au mjukuu kurudi kwa babu isiwe shida, sio, umeelewa?
Familia zao zinawashinda, wanataka kuongoza nchi awapatie, hawapati, hawapati.
Ya, kwa hiyo mimi natamani iwe hivyo.
Bana, unataka siku Kala Jeremiah akitutoka kwenye uso wa dunia tumkumbuke vipi?
Kwanza tumkumbuke kwa jambo moja ambalo hakuna msanii aliyewahi kulifanya duniani. Kurudisha mtu aliyepotea. Mimi ndo msanii pekee duniani ambaye nilishawahi kurudisha mtu aliyepotea.
Kivipi hapo?
Nilipotoa wimbo wangu wa Wanandoto mwaka 2016, nilienda kuomba kituo cha watoto yatima Nifanye nao shooting kwa sababu wimbo wangu ulikuwa unahusu watoto yatima na watoto wanaishi kwenye mazingira magumu. Nikapewa kituo kinaitwa cha Kuama, nikapewa watoto, nilivyopewa watoto nikafanya shooting, tukamaliza, tukatoa wimbo ukiwa na mwezi mmoja tu na nusu hivi. Mimi nikiwa kwenye tour nikapigiwa simu na mtangazaji ananiambia kuna mama mmoja kampigia simu, amemwambia kwamba kuna mwanae kamuona kwenye video yangu ambaye kapotea miezi 9, yani kashamtafuta sana. Nikamwambia yeah, nikamwambia mtangazaji naomba niunganishe na huyo mama.
Shaka hadi tamaa.
Akaniunganisha na huyo mama, mama ananipigia simu analia. Anambia baba yangu, mtoto wangu mbona mmemficha, mimi napata shida na nimeshamtafuta kila sehemu, nimeshaenda kwa waganga wa kienyeji, nishaenda kwenye nani, kwenye maombezi, mpaka nimepata ugonjwa wa kuwa nazimia. Mtoto wangu anaitwa Adamu, jina jingine anaitwa Mzumbe.
Mzumbe.
Na ana alama sehemu fulani. Nikamwambia mama, mimi hao watoto kikweli nilionana nao kama nimeshakutana nao kama mara tatu tu, siwezi kuwakariri sana. Lakini ngoja nampigie simu mama mwenye kituo ambaye sasa hivi Mungu kamchukua, Mungu amlaze mahali pema peponi. Nimpigie mama mwenye kituo nimwambie kuhusu habari zako afu nitakurudia. Kweli nikampigia mama mwenye kituo nikamuuliza kwanza, swali la kwanza ilikuwa hapa kuna mtoto anaitwa Adamu? Akasema ndio, yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio. Nikamwambia sasa mama yake kapatikana, kanipigia mimi simu amesema mtoto wake yuko hapo. Mama yule akaniambia basi sawa tu, kama ni hivyo tupe. Nikamuuliza kwanza mama, mimi mlimpataje? Akasema mtoto alienda kwenye kituo cha Mabatini, yani alipotea kama akaokotwa akapelekwa Mabatini, Mabatini wakafanya utaratibu wa kupeleka kwenye ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii wana utaratibu wao kuwaweka sasa kwenye vituo mbalimbali. Ndio walivyompata, akaniambia mama. Kwa hiyo nikamrudia mama nikamwambia mtoto kweli amesemekana yupo na alipatikana A B C D F G. Basi nikawakutanisha mimi kwa sababu niko Tabora, mama akaenda kaonana na mtoto wake. Kwa hiyo hiyo ni msanii pekee duniani aliyekusababisha mtu aliyepotea akapatikana kupitia wimbo.
Bana, mbona hiyo kama movie fulani hivi na hiyo story hivi ushawahi kushare popote?
Mimi na mengi ambayo ni maajabu, sema mimi sio mtu wa kulopokaga, yani kujitangaza. Mimi na maajabu mengi sana ambayo wasanii wengi hawana. Yaani Mungu kanibariki vitu vingi ambavyo bro, yani pengine nikiondoka ndo vitaanza kuchimbuka na mimi naongeaga mara moja, sitaki kurudia sana kwa sababu sio tangazo. Nilishakiongea hichi kitu. Lakini nimekirudia hapa kwa sababu umeniuliza kwamba nikumbuke vipi.
Unataka ukumbukwe vipi?
Kwa hiyo hilo tunalichukulia kama la kwanza. Lakini la pili nikumbuke kwa kwamba ni msanii ambaye alikuja kwenye mziki kwa ajili ya kusaidia jamii. Ninaimba mziki kwa sababu moja tu ya kusaidia jamii, na mziki wangu hauuzwi, hauko kwenye platform yoyote ya kuuza mziki. Yaani ukiukuta mziki wangu kwenye platform ambayo inabidi kudai hela kununua, kusikiliza au kudownload, huo sio wimbo wangu. Yaani huwezi kukuta wimbo wangu kwenye huko.
Lakini mtu akijiongeza fresh tu, hatuna shaka naye.
Akijiongeza na mfunga. Kwa sababu yes, anaenda jela kabisa kwa sababu sio utaratibu wangu na sitaki iwe hivyo.
For sure.
Ila albamu nikitoa ndo nauza. Ila ninapotoa wimbo moja moja, maana yake nataka Watanzania wasikie na wajifunze. Maana hiyo ni huduma inabidi niwape bure. Kwa hiyo nikitoa albamu kama mwaka 2013 nilitoa albamu, mwaka 2012 mwishoni nilitoa albamu inaitwa Pasaka, niliuza. Baadaye zilivyoisha copy nikastopisha, sitatoa tena copy zingine, lakini naweza kuirudisha tena hata kwenye digital platforms. Kama album naweza nikauza, lakini kama single moja moja sijawahi kuingiza kwenye platform yoyote ambayo inakudai wimbo kwamba lazima ulipie kiasi fulani ndo. Kwa hiyo ni msanii wa tofauti sana. Kwa hiyo ninao mengi ya kukumbuka nao kwa kweli.
Bana, thanks for your time, brother.
Asante sana.